Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, nikukaribishe katika kipindi chetu pendwa. Kipindi hewani ni Jamii na Maadili. Leo utakuwa na mimi, majina yangu ni Mchungaji Raximidas Elias Malamla, ni mchungaji wa kanisa letu zuri la EAGT Ebeneza, niko hapa jiji la Mwanza. Nikukaribishe mtazamaji wangu na msikilizaji kwenye kipindi chetu leo, na somo ambalo ni tunalo leo ni melipa kichwa cha somo kinachosema nini kifanyike ili kutokomeza mmomonyoko wa maadili katika jamii. Tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili ni hali ya kuharibika kwa tabia katika jamii, hasa kundi la vijana na watoto walio chini ya umri wa miaka 18. Mmomonyoko wa maadili ni hali ya kukiukwa kwa mienendo na taratibu katika jamii fulani. Kwa miongo kadhaa, mmomonyoko wa maadili umesambaa kwa kasi sana, hasa miongoni mwa vijana. Kwa wazee sio sana kama ambavyo ni kwa vijana. Kwa hiyo kutokana na sababu mbalimbali hususani utandawazi, teknolojia, wazazi na walezi kutokuwajibika na makundirika, uhamiaji katika makazi ya pamoja mijini na ndoa mchanganyiko. Kwa hiyo hata hivyo, chanzo kikubwa ni walezi na wazazi kutowajibika ipasavyo. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki tutaangalia mambo kadhaa ambayo yanaweza kutusaidia kabisa kushughulika na ombwe hili la mmomonyoko wa maadili kwenye jamii na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo kabla sijaendelea sana, niombe na kisha tuweze kuendelea. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV ambaye ananisikiliza leo na kunitazama. Ufanyike msaada kwetu katika jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, tusome neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu ndilo linalotuongoza tunapotaka kushughulikia maadili. Ni lazima tuanze kuangalia mtazamo wa Mungu kwa wanadamu ukoje. Nisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 11. Tasoma mstari wa 3. Biblia inasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nimeanza na hili andiko linalozungumzia misingi ikiharibika. Kwa hiyo utaona msikilizaji wangu kwamba chochote ambacho kimetengenezwa kuna chanzo. Tatumia msingi ili kuonyesha kazi ya mjenzi. Jengo lolote ili liwe imara na bora, ni lazima mafundi wahakikisha kwamba wanajenga msingi ulio imara. Na tunapoangalia swala la maadili, ni lazima tuangalie msingi. Sasa msingi tunauangalia, tunaangalia wazo la Mungu kwa malezi ya watoto. Tukisoma kitabu kile cha Luka ile sura ya 18 mstari ule wa 17, Yesu anazungumzia kwa habari ya watoto. Asema mtu asiyepokea ufalme wa Mungu kama mtoto hawezi kuingia. Maana yake ni nini? Tunapotumia mfano wa mtoto, mtoto anazaliwa akiwa safi, hajalishi amezaliwa kwenye familia ya namna gani, hajalishi amezaliwa na wazazi wana tabia za namna gani. Mtoto anazaliwa akiwa safi kabisa, hana tatizo lolote. Na ndio maana Yesu alipokuwa akifanya huduma Watoto wengi walimwendea ili wamguse. Wazazi wanafunzi wakaanza kuwazuia wasimsogelee kwa sababu ya kuona kwamba watoto wanakuwa wako safi. Akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Na ndio maana sasa akatolea mfano kwamba mtu yeyote asipoupokea wokovu, ufalme wa Mungu, kama mtoto mdogo hawezi kuingia. Sasa tunapoangalia mmomonyoko wa maadili, tunaangalia huyu mtoto kama anazaliwa hana kila kitu, hajui chochote. Na ndio maana mtoto wa kabila lako, msikilizaji na mtazamaji unayenitazama, ukimchukua ukaenda ukamweka kwenye taifa lingine akalelewa kule, hataelewa kabisa kabila lako wala lugha unayoitumia wewe, hataielewa. Atajifunza kabila na lugha ya walezi wake. Kwa hiyo tunapoangalia mmomonyoko wa maadili, mzazi, naomba unisikilize vizuri. Huna sababu ya kukwepa mzazi mwenzangu kwamba chanzo kikubwa kinaanzia pale. Sasa mmomonyoko wa maadili unaanzia hapo kwenye malezi ya mtoto. Amezaliwa akiwa hajui chochote bado. Mtoto akizaliwa, cha kwanza anaanza kulia, hajui hata kunyonya. Mama inabidi aanze sasa kwa mara ya kwanza kumwonyesha kwamba hiki ni chakula. Anaanza kumpa nyonyo, ananyonya. Basi anakuwa na ule utaratibu tu wa kwamba akijisikia, akihisi njaa, anaanza kulia ili apate huduma, anatafuta titi. Baadaye ataanza hivyo, mwisho wa siku anaanza kuzungumza. Sasa Biblia inataja chanzo sasa cha mmomonyoko wa maadili kwenye Biblia Takatifu, kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 33. Biblia inasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Sasa mtoto huyu amezaliwa, amelelewa, imefika wakati anaanza kusikia sasa na kuanza kuchambua mama anazungumza nini, baba anazungumza nini. Hayo mazungumzo unayoyazungumza ndiyo yanaingia kwenye ubongo wake, yanapata nafasi, yanaanza kukaa. Kwa kama familia hii wamezoea kuzungumza vitu visivyofaa, ni rahisi sana kwa mtoto kuvishika na kuvitunza ndani ya moyo wake. Utaona tu wakati anapokutana na watoto wenzake anaanza kuvifanyia kazi. Utaona mtoto anaanza kutukana watoto wenzake, anaanza kufanya vitu ambavyo ameviona. Kwa kama familia hii ambayo wamemzaa huyu mtoto wanaishi naye, kama ni familia ya watu ambao wana maadili mazuri, mtoto ataanza kujifunza kutoka kwa wazazi, na maandiko yanathibitisha kwamba mtoto wa kiume atajifunza kwa baba na mtoto wa kike atajifunza kwa mama. Wazazi wana nafasi kubwa sana na mchango mkubwa kwa mtoto kuwa na tabia njema au mbaya. Kwa hiyo tuangalie andiko lingine ili tuweze kuona kwenye Biblia Takatifu, Injili ya Yohana sura ile ya 5, tutasoma mstari wa 19. Biblia inasema mwana hawezi kufanya neno mwenyewe lake mwenyewe isipokuwa ni lile ambalo amuona Baba akilitenda. Kwa hiyo tutaona kwamba mtoto wa kiume anaweza kufanya jambo ambalo amemuona baba analifanya. Takupa mfano mwingine kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 6 ule mstari wa 3. Yesu alipokwenda Galilaya kwenye mji aliozaliwa, alipofika eneo alilozaliwa, maandiko yanasema kwamba watu walimtazama, Wakaanza kumuona, huyu si ye seremala mtoto wa Yusufu na mama yake si Mariamu ambaye tuko naye hapa? Utaona wazi kwamba Yesu anatambuliwa na watu wanaomfahamu baba yake mlezi Yusufu pamoja na mama yake Mariamu, kwamba huyu si seremala. Maana yake sasa walimuona Yesu wakati wa ujana wake akiwa na umri, akikaa chini ya wazazi walezi, mzee Yusufu akiwa akifanya kazi ya useremala. Ilionekana alikuwa karibu na kijana Yesu. Yesu akajifunza kwa Yusufu kufanya kazi hii ambayo alimuona baba yake mlezi akifanya, na ndio maana sasa wanamtambua kwa kazi ambayo wamemuona baba yake akifanya na yeye walimuona akifanya. Kwa hiyo utaona wazi kwamba mtoto wa kiume ni rahisi sana kuchukua tabia za baba. Kwa mfano, huyu baba ni mlevi. Anatoka anakwenda anakunywa pombe, akirudi nyumbani anafokafoka tu, anaimba nyimbo za ajabu ajabu. Mtoto ni kama anasikiliza hivi, unaweza ukaona kama hana muda na wewe, lakini anaelewa. Haya mambo tunayaona hata kwa watoto wetu. Kijana wangu ana miaka 3 tu, akiwepo kanisani unaweza ukaona kama vile yupo tu kama haelewi hivi. Wakati mwingine unaona kama analia, anafanya hivi, lakini mkifika nyumbani unashangaa anaanza kuimba nyimbo zote ambazo wameimba pale timu ya Sifa na Kuabudu wanaimba, anaanza kuzimba nyimbo zote. Anaenda mbali zaidi, unashangaa akiwa na watoto wenzake anaanzisha ibada, mimi ni mchungaji. Ukiona anachokifanya, anaambia piga magoti nikuombee, anaanza kukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukianza kufuatilia vile anavyovifanya unagundua ni kwa sababu amuona baba yake anasimama madhabahuni, anafanyaje? Anahubiri. Sasa mtoto wa namna hii anajifunza kuanzia akiwa mtoto mdogo, anachukua tabia ya baba. Kwa kama ni mtumishi wa Mungu, nyumbani utaratibu wa ibada umeshauweka vizuri. Mnapomaliza kula chakula, naanza ratiba ya ibada, maombi. Mtoto akizoea tabia hiyo, hata kama kuna jambo kaona mnachelewa, anahisi usingizi, anataka kwenda kulala, ataambia baba, nataka kwenda kulala leo, tufanye ibada. Kwa nini? Anajua utaratibu wa familia hii, ibada ni ya lazima, ibada ni ya lazima. Kwa sasa, hata kama familia hii ina tabia mbaya, utaanza kuona matokeo, mtoto anatukana. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Ezekiel ile sura ya 16 ule mstari wa 44b unasema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo na binti yake alivyo. Sasa huyu mama amezoea akikaa na watoto wake anazungumza vitu vya ovyo. Tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, unaanza na kile mtoto anachokisikia kutoka kwa mama. Na wamama, naomba mnisikilize vizuri, kwa sababu ninyi Mungu amewapa neema ya ajabu sana. Mnatumia muda mwingi kukaa na watoto. Sio kazi ndogo mtoto kuanza kumfundisha, sababu ninyi ndo unaanza kumnyonyesha akiwa mdogo mpaka anaanza kuzungumza, anachozungumza anakosea, anaeleweshwa hivi. Wamama wana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo wababa nafasi yao inakuwa ni ndogo, sababu muda mwingi hawakai na watoto wakiwa kwenye kipindi cha kunyonya hapo. Sasa kishatoka hapo, mtoto anaelewa vitu vingi ambavyo amejifunza kwa mama. Unakuta mama huyu ana mtoto wake wa kike, anapokwenda hata dukani ananunua nguo, anamletea mtoto. Mtoto anakuwa anavaa nguo ambazo zimeletwa na mama, anamuona mama anavaa nguo za namna fulani. Sasa haya matokeo tunayoyaona kwenye jamii ni mbegu ambayo wazazi wameipanda huko nyuma. Kwa hiyo utaona mtoto anaanza kuiga.
Niliona wakati fulani mama akawa anamuita mtoto wake wa kike, na njoo hapa mbwa wewe. Mama huyo anasema njoo hapa mbwa wewe. Sasa kale katoto kalichokifanya kakamwambia asante kwa sababu mimi ni kambwa kadogo, ila wewe ni mbwa likubwa. Sasa utaona mtoto mpaka anatamka maneno kama hayo, amejifunza kwa mama. Unapomwita mtoto mbwa, na mtoto alijibu vizuri, kwa sababu mtoto, yani mbwa anazaa mbwa, bila mwanadamu anazaa mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo hayo maneno unayoyatoa kwa watoto yana nafasi kubwa sana ya kumharibu mtoto. Kwa hiyo sasa, ndugu mtazamaji, ni lazima tuangalie tunaposhughulika na mmomonyoko wa maadili, tuangalie chanzo. Ni kweli mzazi mwenzangu, wakati mwingine una majukumu mengi. Kwenye somo hili kuna vitu ambavyo nimeviandaa, makundi kama matano tutayazungumzia hapa, ambayo kila kundi likiwajibika ipasavyo tunaweza kutokomeza, kama sio kumaliza kabisa, ni kuweza kupunguza baadhi ya mambo ambayo yanalikabili taifa letu kwenye eneo la maadili. Tunapoona leo mambo mengi yanaendelea kwenye taifa na mambo mbalimbali, watu wanakwenda kinyume na taratibu, ili tuweze kuwapata viongozi wazuri ni lazima turudi chini kuanza kutengeneza msingi. Kwa hiyo tunapoona mambo yanaharibika hivi, watu hawa walitengenezwa huko nyuma. Sasa kuanza kumrekebisha mtu alishindwa kulelewa vizuri akiwa na miaka 3, anakuja miaka 12, anafikisha miaka 16, miaka 18, mpaka inafika wakati anajitegemea. Tuna kazi kubwa. Inabidi sasa, ili tuwe na taifa bora na jamii yenye maadili, ni lazima tukubali kuanza upya. Misingi ikiharibika, ni lazima tukubali kuanza upya, kurudi kuanza kutengeneza msingi kwa watoto wetu ili kuwa na kizazi kilicho bora hapo baadaye. Ukiona, ili tuweze kuwapata viongozi wenye maadili wanaochukia rushwa, wanaochukia mambo ya ufisadi, unyanyasaji, ni lazima tuangalie namna bora itakayoweza kuwatengeneza watu ili tuweze kuwa na watoto bora ambao watakuja kusimama kwenye nafasi zetu. Kumbuka kwamba mimi leo ni mchungaji na wewe mtazamaji unayenitazama kwa nafasi yako ulipo, uelewe wazi kwamba wewe hautaishi milele. Kuna wakati utafika, utaondoka kwenye hiyo nafasi. Haijalishi wewe ni kiongozi wa ngazi ipi, ngazi ya serikali au kwenye eneo lolote ulipo, ni lazima ujue wazi kwamba kuna mtu anahitajika pale. Sawa, baada ya wewe kuondoka, anapaswa aje mtu mwingine ashike nafasi yako. Kwa sasa kama hakuna watu walioandaliwa huku chini, tunaweza kuwa na taifa la watu wa ajabu sana, na hata kanisa tunaweza tukawa na watu ambao ni wa ajabu kwa sababu hawajafundishwa kujua taratibu na kanuni za kuweza kuwaongoza ili kufikia kwenye maadili ya jamii inavyotakiwa. Kwa hiyo eneo lingine ambalo linaweza kuchangia sana kuharibu maadili, mtoto anapotoka kwenye malezi ya wazazi, unampeleka shule, anakutana na malezi ya mwalimu, lakini huko shuleni anakutana na marafiki. Nyumbani ametoka na malezi ya ajabu, anakutana na marafiki wa ajabu. Nini kinatokea? Tunatarajia kuona mtoto huyu anaharibikiwa zaidi. Tusome Mithali sura ile ya 13. Mithali sura ile ya 13 mstari wa 20, Biblia inasema enendeni pamoja na wenye hekima. Enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Sasa ndugu mtazamaji, unamlea mtoto, wakati mwingine umejitahidi sana, kumlea mtoto kwenye maadili mazuri. Sasa unafika wakati unamruhusu, unampeleka mtoto shule nzuri, lakini huko shuleni anakutana na vijana wenzake ambao wametoka kwenye familia ambazo wakati mwingine hazina maadili mazuri. Anaanza kujifunza tabia zingine. Mzazi, ninakushauri mzazi mwenzangu, jitahidi kufuatilia mtoto wako anahusiana na watu wa namna gani. Ukitaka kujua tabia ya mtu kwamba huyu mtu yukoje, fuatilia marafiki zake. Hata kama, kwa sababu mtu anaweza akakuficha akiwa kwako anaonekana ni mtu mzuri, lakini ili uweze kujua kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani, ukiwaona marafiki zake utaelewa huyu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo baada ya kuwa mtoto ametoka mikononi mwa wazazi, umempeleka shule, anakwenda kukutana na marafiki. Biblia inasema rafiki wa wapumbavu ataumia. Kwa hiyo mtoto anakikutana na marafiki wa ajabu, ametoka nyumbani, wakati mwingine ulijitahidi sana kumlea, anafika kule anakutana na vijana wanavuta bangi, wavuta bangi kabisa. Wapo watoto wetu wako mashuleni, lakini wanavuta sigara, wanakunywa pombe na mambo mengine kama hayo. Sasa ni vizuri sasa kufuatilia tabia na mienendo ya mtoto unapompeleka shule, iwe boarding au day. Usiache kufuatilia mzazi tabia ya mtoto wako na maendeleo yake, jinsi ambavyo anaendelea. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Lindi FM, pate breki kidogo, alafu nitarudi ili tuweze kuendelea. Mambo mazuri yanakuja, usiondoke. Nikukaribisha tena ndugu mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5. Baada ya mapumziko mafupi, turejee tena kwenye somo letu, na kipindi kilichopita hapa ni kwa nikizungumzia kwa habari ya kipengele cha wazazi wana nafasi kubwa sana kwa ajili ya kumfanya mtoto awe na maadili mazuri au kumharibu pia. Na niliweza kuzungumza mambo mengi, lakini nitagusia tu vichache. Kwa wazazi, tujitahidi kuwalea watoto katika maadili mazuri. Tunapokuwa na watoto, tujitahidi kuzungumza mambo ambayo yanaweza kuwajenga. Wakati mwingine kama liko jambo limetokea la kutokuelewana kati ya baba na mama, si busara kuanza kugombezana hadharani. Watoto wanawasikiliza, wale watoto wanajifunza kutoka kwenu. Kwa hiyo watoto wanapoyaona mambo hayo watayafanya watakapokuwa watu wazima. Kwa hiyo ni vizuri sasa tuwe makini kuhakikisha kwamba tunawalea watoto kwenye maadili safi, na zaidi sana ni kuwalea kwenye maadili ya kimungu. Watoto wakishamjua Mungu ni rahisi sana kuweza kuishi maisha mazuri. Tuliishia kwenye kipengele kinachohusisha marafiki.
Watoto wetu wanapotoka kwenye himaya yetu wanakwenda mashuleni, wanakutana na vijana wenzao, mabinti wenzao, wanaofanya kuwa marafiki. Sasa rafiki, mtoto huyu akikutana na rafiki mzuri mcha Mungu, ni rahisi sana kuweza maisha yake kuwa mazuri, kwa sababu rafiki muda mwingi wako pamoja, wanazungumza, wanasoma pamoja, wanashirikiana kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo akikutana na rafiki mbaya kama ambavyo tumeona kwenye Mithali sura ya 13, nitarudia mstari huo, Mithali sura ya 13, ule mstari wa 20 inasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Mtumishi wa Mungu mnaonisikiliza na wote mnaonitazama, na wewe mtoto kijana unayenitazama na kutufuatilia kwenye kipindi hiki, angalia sana, si kila mtu anaweza akawa rafiki yako. Kwenye maisha haya kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza, na hiki ndicho nataka nikushirikishe mpendwa unayenitazama. Kuna aina mbili za marafiki. Kuna rafiki ambaye ukishikana naye urafiki anaweza kukusogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini huyo mtu ana kitu cha kukuongezea. Kwa kama wewe ni mwanafunzi, unapaswa kuwa na rafiki ambaye ana kitu kinachoweza kukusaidia kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Inawezekana akawa na uwezo mzuri wa kusoma, na ninaamini kabisa kwamba hakuna mtu aliye na bidii ya kusoma akawa na tabia za ajabu ajabu. Watu wengi wenye tabia za ajabu ajabu, mambo ya elimu huwa yanawapita kushoto, kwa sababu wanawekeza zaidi kwenye mambo ya ujinga kuliko kufuata mambo yaliyowapeleka shuleni. Kwa hiyo huyo rafiki hakikisha ana kitu unachoweza kujifunza kwake. Kwa si kila rafiki anaweza akawa rafiki yako, si kila mtu anaweza akawa rafiki yako. Jitahidi kuangalia aina ya marafiki hata kwenye huduma. Mimi mchungaji, si kila mtu anaweza akawa rafiki yangu. Lazima niweke vigezo. Kwa nini awe huyu? Najifunza nini kutoka kwake? Usiwe na rafiki ambaye yeye vijana wa leo wanatumia kupiga mzinga, manake yeye ni kukombaomba. Yaani yeye ni mtu anataka vitu kutoka kwako. Huyo ni rafiki mbovu sana, hutaki kuwa naye karibu yule. Kwa hata watoto wetu wanakuwa na marafiki wa namna hiyo. Amekuona wewe mwanangu unatoka kwenye familia fulani, maisha ni mazuri, kwanza kwenu wanamjua Mungu, anaanza kujisogeza kwako kwa sababu anajua tu wewe hakika wa mambo ukienda shule wazazi wanatengeneza mazingira fulani. Sasa anajisogeza kwako si kwa lengo la kwamba umsaidie kitu, yeye anakutafuta kwa ajili ya vitu, lakini akuvute kukutoa kwenye msimamo wa kumcha Mungu ili akuelekeze mahali pabaya. Na ndio maana andiko linasema rafiki wa wapumbavu ataumia. Atakuingiza kwenye magurupu ya washerati, atakuingiza kwenye magurupu ya wavuta bangi, atakuingiza kwenye magurupu ya vibaka. Mwisho wa siku wazazi walitumia gharama kubwa kukusomesha kijana, lakini unakamatwa na rafiki wa ajabu ajabu, anaharibu maisha yako. Sawa eh? Kwa unapokuwa kwenye umri huo ni lazima uangalie. Kwa wazazi, nashauri sasa kwamba wazazi ni lazima tufuatilie. Na ndio maana nikasema kwamba ukitaka kujua tabia ya mtoto wako shuleni, mwambie tu hata siku moja aje, anapokuja likizo, mwambie njoo na marafiki zako wawili. Tutakuwa na kasherehe kadogo. Omba waje nyumbani kwako. Wakifika tu utajua. Anakuja mtoto mwingine ni kijana wa kiume amesuka nywele. Ni mwanafunzi yule. Bora anakuja amesuka mnyoo wenyewe tu kiutazama unajua kwamba huyu ni mtu fulani. Yaani ili uweze kujua tabia mtoto wako, ukiona tu marafiki zake unaelewa. Binti yako yuko shule au yuko chuo, Mwambie likizo mojawapo, njoo na marafiki zako. Ukiwatazama tu walivyovaa unajua kwamba kumbe mtoto anaweza akawa anavaa vizuri nyumbani, akitoka pale kwenye mkoba na nguo zingine, akiwa chuoni ana mavazi ya namna nyingine, nyumbani anajua kwamba kuna utaratibu huu, mmejitahidi kumfundisha maadili mazuri. Sasa akitoka akafika chuoni au shuleni kule, anakuwa ni mtu wa namna fulani. Kwa sababu gani? Ameambatana na marafiki wa ajabu. Sasa kwenye somo hili nimelenga makundi makubwa matano ambayo tutayangalia. Hii sehemu ya pili nitafafanua baadhi ya mambo, lakini makundi mengine tutaendelea nayo kipindi kingine. Kundi la kwanza ambalo nimeizungumzia kwa mapana sana, ambalo nimegusia hapo mwanzo, ni wazazi na walezi. Lakini kundi la pili ni viongozi wenzangu wa dini. Haya makundi ni muhimu sana. Kundi la tatu ni walimu ambao tumewapa dhamana ya kutusaidia mashuleni, vyuoni. Hawa na wao wana nafasi yao kwenye somo langu. Tutazungumza kwa kina sana na namna ambavyo wanapaswa kuwa ili tuwe na jamii yenye maadili. Lakini kundi la nne ni vyombo vya habari. Wana nafasi kubwa kuhakikisha kwamba wanaelimisha jamii na kufuatilia. Tutaona namna ambavyo vyombo vya habari vinapaswa ili viweze kutoa maudhui yenye kujenga jamii bora, tutaangalia. Lakini kundi la tano ni serikali. Haya ni makundi matano muhimu sana ambayo tutayangazia ili kuona kila kundi likiwajibika ipasavyo, tunaweza kuwa na jamii bora tunaposhughulika na kutokomeza mmomonyoko wa maadili kwenye jamii. Kumbuka tunapozungumzia jamii na ni mjumuisho wa familia moja na nyingine, hiyo ndio jamii. Kwa hiyo sasa, ili jamii, serikali inatokana na jamii, kanisa linatokana na jamii. Kwa hiyo hawa wote makundi matano haya yakisimama kwenye zamu ya kila kundi likasimama kwa zamu yake kwenye nafasi yake, tunaweza kupunguza kwa asilimia kubwa sana tatizo la mmomonyoko wa maadili kwenye jamii yetu. Tutaanza na namba moja kwenye ufafanuzi wa haya makundi matano. Nini kifanyike ili kuweza kutokomeza mmomonyoko wa maadili? Nini kifanyike? Tunaanza na namba moja, wazazi. Hapa nimeandika wazazi watenge muda kwa wiki kuwapa nasaha njema watoto na miongozo ya kimaisha kwenye misingi ya maadili. Tuangalie maandiko matakatifu kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 22. 22, Biblia inasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tunapoona viongozi bora leo walitengenezwa huko nyuma. Tunapoona kiongozi fulani ni mbovu leo au mtu fulani ni wa ajabu, tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, nimesema ni kundi la vijana zaidi sana, lakini leo tuna wazee wa ajabu, watu wazima ni wa ajabu. Unakuta anazungumza vitu vya ajabu. Mbaya zaidi, hawa watu wakati mwingine unakuta wana nafasi serikalini, wakati mwingine wako kwenye majukumu mbalimbali, wanafanya vitu vya ajabu, wanapokea rushwa, wanafanyaje? Sasa tunapoona haya matukio yanayotokea kwenye jamii yetu, ni namna ambavyo watu wametengenezwa huko nyuma. Ukiona mtu leo anaweza akapokea rushwa hadharani, unaanza kupata mashaka, inawezekana hata elimu yake ameipata kwa Labda alitoa pesa ili apewe majibu afaulu nini mtihani. Kwa sababu kama mtu ametengenezwa, ana maadili mazuri, anajua jambo hili ni kosa. Rushwa inapofusha haki, inapofusha mtu, ni adui wa haki. Mtu anapewa haki asiyestahili na anayestahili ananyimwa haki kwa sababu kuna mtu kafanyaje, katoa chochote. Sasa tunapoona viongozi wazuri leo walitengenezwa huko nyuma. Kwa hiyo sasa watoto wetu tunapowapeleka shule, hasa hizi shule za bodi, tupate muda wa kukutana nao, hata kama ni wikendi, waje nyumbani, ukae na watoto wako, waonyeshe wanapaswa kuishije, waonyeshe wewe umefikaje pale. Unakaa nao, unawafundisha neno la Mungu, unawaonyesha umuhimu wa upendo, unazungumza nao mambo ambayo yanaweza kuwa msaada kwao na kwa taifa letu. Taifa letu linawahitaji viongozi waadilifu kabisa. Ili tuweze kuwa na viongozi waadilifu, ni lazima tuanze kujenga msingi imara kwa watoto wetu. Kwa mshauri wangu kwa mzazi, isipite wiki bila kupata muda wa kukaa na watoto wako, kuzungumza nao mambo mazuri. Ukirudi nyuma kwenye familia za wazee wetu wa zamani, hasa jamii ya watu wa kanda ya Ziwa, kabila fulani sitaki kulitaja, wana utaratibu wao wa kwamba inapofika wakati labda usiku, baada ya chakula cha usiku wanakaa pamoja na watoto. Mzazi anaanza kutoa ratiba ya shughuli za kesho. Tunaona wazi kwamba mzee alikuwa anapanga mipango hivi, kesho kutafanyika hiki, kesho hivi. Kwa watoto wanakuwa wanajua kwamba kuna muda, naweza kila asubuhi kila mmoja ameamkia kwenye majukumu yake, wengine wako shule, wengine wako kazini. Kama familia mnapokutana jioni, mzee anapata nafasi ya kuzungumza na vijana wake, mama anapata nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo wanaanza kuwasaidia sasa kwamba wanangu, tunatakiwa kutembea katika njia hii, na ndio maana Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Ipo njia inayompasa. Usipomfundisha njia inayompasa, atashika njia isiyompasa. Hapo ndipo sasa uharibifu utatokea. Hautaona umuhimu wa kumsomesha mtoto wako. Leo tunaona hapo wazazi wanalizwa na watoto. Fika wakati watoto wanapiga wazazi. Wapo watoto wanapiga wazazi kabisa, wanapigwa. Kwa nini? Huyu mtoto huku hakulelewa vizuri, na hasa nyakati hizi ambazo wakati mimi ninakuwa, ilikuwa ni kwamba mzazi wa jirani akiona mtoto wa jirani yake anafanya jambo lisilo la kawaida au jambo baya au anatukana, anakuita tu, njoo hapa, njoo hapa mwanangu. Anakushika mkono, akamwambia ulikuwa unafanya nini pale? Anashika fimbo, anamchapa. Na Biblia inasema hivyo, usimnyime mtoto mapigo. Sawa eh? Lakini leo, nyakati za leo, watu ukishika fimbo anachapa mtoto, mzazi anamchukua anampeleka polisi, anakuchukua PFC. Mtoto wangu amekuja nyumbani hapa akapimwe, inawezekana amevunjika mbavu, kachapa fimbo mbili. Sasa ndio maana sasa tunakuwa na taifa la ajabu. Mzazi hata kama akiona mtoto pale anafanya vituko tu, wala haoni shida, kwa sababu anaogopa kesi. Sisi tulikuwa tunachapwa, na ukija unafika nyumbani unasema nimechapwa, wanakuuliza kwa nini umechapwa? Lazima useme kwa nini umechapwa, kwa sababu mtu mzima anaweza akashika fimbo kuchapa mtoto wa watu bila sababu. Kwa anauliza mzee fulani kanichapa, sawa, amekuchapa kwa sababu gani? Usipoeleza adhabu inaanza tena upya wapi? Inabidi sasa kesi yako iishie kule, unachapwa, cha kufanya ni wewe kuacha ulichokuwa unakifanya kwa wakati huo. Kwa sasa walezi na wazazi tumeacha wajibu huu muhimu sana. Tunawalea watoto kana kwamba akichapwa fimbo atakufa. Hawezi kufa mtoto. Bwana asipolinda mji, wale walindao wakesha bure.
Hata mtoto wako asipolindwa na Bwana, wewe hata kama ungepambana vipi, Mungu ndiye anayelinda, mwenye jukumu la kulea watoto. Sasa sisi tunapaswa kuwaonyesha njia. Ili mwanangu uwe mzuri, ni lazima njia nzuri upite hii hapa. Uwe na marafiki wa aina fulani, marafiki wa aina fulani hupaswi kuwa nao. Kwa jambo la pili, najua mzazi unampenda mtoto wako, unampenda sana, na ni haki yako kumhudumia kikamilifu, lakini ninashauri akiwa na umri mdogo usimpe simu kubwa hizi zinazoitwa smartphone. Hizi simu ni nzuri sana, zinasaidia watoto wetu kusoma na mambo mbalimbali, lakini programu zake humo ndani ni nyingi, na wakati mwingine anafungua sehemu anakutana na neno usifungue hapa, wanaopaswa kuingia hapa ni watu wa umri kuanzia miaka 18. Sasa mtoto ukimwekea utaratibu, yani mahali popote tu ukiweka angalizo, mtoto anataka achungulie kuna nini huko. Kwa nini? Kwani wa miaka 18 wanapaswa kuona nini? Anafungua ile simu, haimzuii, inasema hapa anatakiwa aingie wa umri fulani, sawa, lakini haimzuii kufungua pale, na hii simu haina utambuzi wa kujua kwamba huyu anayefungua amekidhi vigezo. Sasa ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu lengo ni kupata mawasiliano, tuwape simu za kawaida. Unapomtafuta apatikane, anapokutafuta akupate, lakini siingilii nafasi yako ukaona kwamba labda ninakushauri hivi kwa sababu fulani. Mimi ni mchungaji, ninajua hiki ninachokushauri kwamba mpatie simu mtoto itakayomsaidia mawasiliano ambayo haina vitu vingi, utakuwa umemsaidia sana. Lakini jambo jingine tuwapangie watoto muda wa kuangalia runinga na muda wa mazoezi, kufanyia kazi mazoezi, homework walizopewa na walimu, tuhakikishe tunafuatilia. Lakini pia muda wa kufanya usafi wa nguo zao, wanafanya usafi wa mazingira, usafi wa mazingira, wakati mwingine hata kufanya mazoezi ya viungo na kucheza. Mtoto anatoka shule, ni kweli mzazi, Mungu amekujalia una nafasi, sina mashaka na hilo, nafasi inaruhusu. Una house girl, house boy wapo, lakini ili kumuonyesha huyu mtoto, tukirudi kwenye andiko la Ezekieli ile sura 16 mstari wa 44b, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Kwa sasa huyu mtoto usipompa majukumu nyumbani, akiwa nyumbani mpe apike. Ujue wazi kwamba huyu ni mtoto leo, lakini unaandaa mama wa kesho. Utakuja uelewe mama unayemtazama na kunisikiliza. Utakapofika wakati binti yako amefikia umri wa kuolewa, anakwenda kwa mwanaume ili akajifunze mapishi kwa mwanaume. Anapokwenda kwa mwanaume haendi chuo, huko anakwenda kwenye utekelezaji. Chuo ni nyumbani, mfundishe kupika, afanye usafi, nguo zake afue mwenyewe. Wakati mwingine afanye usafi wa mazingira. Tuwafundishe hata kupanda bustani hivyo. Unajua maisha yanabadilika. Leo wewe Mungu amekujalia una nafasi, baada ya kuwa huyu mtoto ametoka mikononi mwako, maisha ya kwake kule yatakuwa ni ya yeye na mume wake na familia atakayoitengeneza kule. Sasa kama hujamsaidia, anaweza kawa ni kituko huko anakokwenda. Unashangaa migogoro inaanza. Kijana alioa kwa matarajio makubwa, anachukua binti ambaye hajui kupika, anakwenda kwa kijana na maisha ya kawaida. Nyumbani wapishi walikuwepo kwa sababu wanalipwa pesa. Sasa anakwenda kwa huyu baba, yeye mke ndiye jukumu lake kufanyaje? Kuandaa chakula. Atakachokutana nacho kule ni kigumu. Kwa hiyo sasa baba anaanza kujuta, kwa nini nilimuoa huyu binti?
Lakini shida inaanzia kwako mama unanitazama. Angalia namna unavyowalea hawa watoto. Wakati mwingine mzazi hafuatilii, mtoto anatoka shule likizo yote, mtoto yupo tu nyumbani, hata ajisomei. Anaporudi shule anaanza upya, hakuna chochote ambacho amekifanya. Kwa ili tuweze kutengeneza kizazi bora, ni lazima tufanye tuwajibike ipasavyo. Kwa hiyo tuendelee kutengeneza kizazi kilicho bora kwa ajili ya ustawi wa jamii zetu na taifa letu. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, tutaendelea, kuna mambo mazuri yanakuja. Mimi ni mchungaji Raximidas Elias Malamla. Nataka nikuage. Kabla sijakuaga, nikupe mawasiliano ya kwangu. 0786880187. Nitarudia 0786880187. Nyingine 0755750749, 0755750749. Nikushukuru msikilizaji wangu, na kabla sijakuaga, acha niombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji ambaye ananisikiliza na kunitazama. Naomba umlinde, umtunze, haya mambo yaweze kutusaidia sote ili kuweza kuijenga jamii bora yenye maadili yanayopendeza mbele zako. Na waweka mikononi mwako wote wanaonitazama na kunisikiliza katika jina la Yesu, amena. Ubarikiwe, tukutane kipindi kingine. Mungu awabariki sana.